Wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Ninachukua fursa hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, muhakikishe mnazingatia maelekezo mtakayopewa na tume badala ya kufanya kazi kwa mazoea, ikizingatiwa kwamba baadhi ya mambo yamekuwa yakibadilika. Mathalan, kumekuwa na mabadiliko makubwa ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani mwaka huu. Mabadiliko kama haya husababisha tofauti katika utekelezaji wa majukumu baina ya uchaguzi mmoja na mwingine. Kwa maana nyingine, hakuna kati yenu au kati yetu mwenye uzoefu wa kusimamia uchaguzi kwenye sheria namba 1 ya mwaka 2024. Yupo? Hamna eh? Ndugu washiriki wa mafunzo, pamoja na mambo niliyobainisha hapo awali, napenda kusisitiza masuala muhimu yafuatayo. La kwanza, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume. Pia muulize ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo yoyote ambayo kwa namna moja au nyingine yatakuwa na changamoto za ufahamu, ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. La pili, vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Jambo la tatu, mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume kuhusiana na vyama na wadau. Jambo la nne, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume wanastahili kushirikishwa. Jambo la tano, fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Na pengine hapa niongeze, mkumbuke kuzingatia ufikiwaji wa vituo husika kwa watu wenye ulemavu. Jambo la sita, ajira za watendaji wa vituo zizingatie kuajiri watendaji wenye weledi, wanaojitambua, wazalendo, waadilifu na wachapakazi, na kuachana na upendeleo kwa ndugu na jamaa ambao hawana sifa za kufanya shughuli za uchaguzi. Jambo la saba, hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavyopokea kutoka tume mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Jambo lingine ni kuwa mvipatie vyama vya siasa orodha ya vituo vya kupigia kura ili kuviwezesha kupanga mawakala. Na sambamba na hilo, wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Pia mnapaswa kuhakikisha kuwa siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Na jambo la mwisho, kufanya mawasiliano na tume pale ambapo ushauri unahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi.
Tumeaminiwa sana, tumeaminiwa kwa maana ya uaminifu wetu, uadilifu na uchapakazi, Na sisi tunaamini tunaporudi kwenye majimbo yetu tunakwenda kutenda haki na kutoleta migogoro miongoni mwa vyama vya siasa au wadau wa siasa walio katika maeneo yetu. Maana yake ni nini? Sisi tunakuwa sehemu ya kutekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, sheria mpya. Na nataka niwaahidi kwa niaba ya washiriki wenzangu wa mafunzo kwamba hatuendi kuwa sehemu ya migogoro kwenye zoezi hili la uchaguzi mkuu wa kumchagua Mheshimiwa Rais, wabunge na waheshimiwa madiwani ambao unaenda kufanyika mwezi Oktoba 2025.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.